Tupungiane mkono hewani namna hii. Haleluya! Unaweza kuandika kanisa katikati ya uovu. Tuna namna nyingi sana ambavyo tuna uwezo wa kuelezea kuhusu kanisa. Wengi wana maana nyingi na zote ni sawa, lakini kanisa katikati ya uovu. Kanisa limetafsiriwa kwa namna nyingi sana, na wengine wanatoka nyumbani wanasema tunaenda kanisani, wakimaanisha jengo la mahali hapa ni kanisa. Lakini nataka kuzungumzia kanisa kama wale watu au yule mtu aliyeitwa na mwenye mamlaka ili amsikilize. Kwa hiyo kanisa kwa tafsiri ya leo ni watu au mtu aliyeitwa na mwenye mamlaka ili amsikilize. Lakini hatuishii tu kusikiliza, tunaenda mbali zaidi. Nini kinafanyika baada ya kusikiliza? Umesikiliza? Swali unaweza ukajiuliza, je, baada ya kusikiliza umeshika kile ulichosikia? Na kama umeshika, umetenda sawasawa na wito ulioitiwa? Sikiliza ni hatua ya kwanza, lakini kushika na kutenda sawasawa na wito ulioitiwa ni hatua nyingine. Ndiyo maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 21, si kila aniambiaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa Mungu, bali wale wanaotenda mapenzi ya Baba Mungu. Kwa hiyo kusikiliza wito au kusikiliza ni hatua moja. Unaweza ukaitika, ukaitwa fulani, ukasema naam, niko hapa. Baada ya kuitika, kuitika tu haitoshi, unatenda sawasawa na wito ulioitiwa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa ni mtu au watu walioitwa na mwenye mamlaka ili wamsikilize. Tumeitwa na Yesu, tumekusanyika sote mahali hapa ili tumsikilize. Baada ya kumsikiliza, nini tunafanya? Hicho ndicho tunazungumza siku ya leo. Yamkini kila mtu aliitwa kwa nafasi yake, kila mtu akaambiwa cha kufanya, lakini unafanya, unatenda sawa sawa? Hilo ni swali ambalo kila muamini anatakiwa kujiuliza. Kanisa katikati ya uovu. Uovu ni nini? Uovu tunaweza tukasema ni jambo ambalo ni baya, baya sana kimaadili, na mara nyingi jambo hilo linaweza kudhuru nia ya mtu, hata ikiwa njema, ikaigeuza ikawa nia mbaya. Huo ni uovu. Lakini uovu una uvutano na uharibifu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 52 mstari wa 2, lakini maovu yenu yamewafarakanisha na Mungu wenu, dhambi zenu zimeuficha uso wake. Kwa hiyo maovu au uovu ni ubaya, na kwa namna nyingine ambayo naweza kukupa leo nikakwambia uovu ni dhambi iliyokomaa kwa kiwango ambacho dhambi hiyo inakuwa inajirudia mara kwa mara. Yamkini umekuwa ukitenda jambo fulani ambalo sio sawa, na yamkini umepata muda mzuri wa kumwambia Bwana ni rehemu, Yesu nisamehe kwa hili kwa sababu sio sawa. Lakini baada ya hapo wengi wanatenda yale yale ambayo ni makosa. Mwanzo sura ya 19 na mstari wa kwanza mpaka wa 5. Msomaji tafadhali. Mwanzo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Amen. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 19 habari za Lutu. Watu wote tuko na ufahamu mzuri kwa hizi habari za Lutu. Kulikuwa na mji wa Sodoma na Gomora, mji uliojaa maovu, mji ulioharibika. Lakini katika mji ule ulioharibika bado kuna watu walikuwa na uwezo wa kusimama na kutenda iliyo sawa mbele za Mungu. Lutu akiwa katika mji ambao umeharibika sana, anapokea malaika, anapokea kwake wageni, na wageni anaowapokea wanafika kwake, anawakaribisha Kuwadhuru wageni. Neno la Mungu linasema, anawaambia watoe, wenyeji wanamwambia Lutu, watoe watu hao tuwajue. Ni mji uliokuwa umejaa maovu mengi sana. Lakini Lutu kwa kujua aliyowapokea sio watu wa kawaida, anawaambia wenyeji, nina mabinti zangu hapa, hawamjui mume, chukueni hawa mfanye vyovyote mnavyotaka kuwatendea. Katikati ya mji ulioharibika, mji uliojaa maovu mengi, bado kuna mtu anasimama katika kweli na katika haki. Bado kuna watu wanasimama na kutenda sawa sawa. Nini maana yake hii? Kumbe hata katikati ya uovu, hata katika ulimwengu uliojaa dhambi na mambo mengi, bado kanisa lina uwezo wa kusimama na kusonga mbele. Kanisa katikati ya uovu. Yamkini tunaishi katika mazingira magumu kwa sababu miili yetu hii inatiishwa tu, roho zetu zimekwisha okoka tayari. Yamkini tunakutana na changamoto nyingi, zingine zinaweza kutusababisha kutenda ubaya, kutenda maovu, tukamwacha Mungu wakati mwingine. Lakini wewe kama mtu uliokoka, wewe kama mtu uliyeitwa na Kristo, una swali la kujiuliza: katikati ya uovu huu ninatakiwa kufanya nini? Kwa sababu haijalishi tunaishi katika watu wa namna gani, bado neno la Mungu linasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Kumbe hata katikati ya maovu bado kuna watu ambao wamesimama na Kristo, bado kuna watakatifu wazuri wa Kristo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lutu anawasaidia wale wageni kwa moyo mzuri, lakini wale wageni wakafanya kitu kizuri sana, wakamwepushia Lutu balaa, lakini wakamwambia toka katika mji huu, mji umeharibika, kilio chake kimefika mbele za Bwana na Bwana anakwenda kuuharibu. Sasa Bwana anataka kuuharibu mji huu. Wewe kuna wengine ulionao, una binti na wake, kuna ndugu wengine, ni nani? Waambie watoke, Bwana anataka kuuharibu. Ni swali gumu sana la kujiuliza. Mji huu unapotaka kuadhibiwa na Bwana, Bwana anasema sasa Mwanza ninashusha moto na kiberiti. Je, kuna watu watafika watakwambia, jamani, Joanita toka Mwanza, Bwana anataka kuuharibu? Kuna watu watafika wakuulize, wakwambie, Joa, Mwanza inataka kuharibiwa na Bwana, lakini wewe tafuta na wenzio, toka. Kuna malaika atakuja kukwambia hayo? Ni swali la kujiuliza, kwa sababu tunaishi katika dunia iliyojaa maovu mengi sana, wakati huu na maharibifu mengi sana, lakini katika hayo maharibifu, wewe kama mtu wa Mungu unao uwezo wa kusimama na kusonga mbele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu asubuhi amesema tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu, na mambo mojawapo tunayoweza ni hata maovu, tunao uwezo wa kuyashinda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Maovu ni mengi yanakuja, lakini wewe kama mtu uliokoka, uliyepata neema ya wokovu, umepata zawadi hii ya wokovu, ni lazima ujue wakati uliopo na namna ya kuishi ili usijinajisi katika sehemu iliyoharibika. Giza huwa linakuwa ni zito sana, zito, lakini katikati ya giza huwa tunaona nyota zinang'aa. Je, wewe katikati ya uovu bado unang'aa? Haleluya. Ni lazima wewe kama mtu uliokoka uchukue maamuzi tofauti na watu wasiomjua Kristo. Sijakwambia wakimbie, kwa sababu kuna mambo unatakiwa kuyafanya hapo mbele tutasema. Lakini lazima wewe kama mtu unayemjua Kristo ujue namna ya kuishi katika dunia hii iliyoharibika. Ikiwezekana kuwavuta wengine ambao bado wanang'aa hata kama hawaonekani. Lutu alikuwa katika mji uliojaa shida sana, lakini bado anahamasishwa tena, anajivutavuta, wanamshika mkono, wanashika mkono wa binti zake, tokeni, Bwana anapaharibu mahali hapa. Kwa nini? Kwa sababu bado katika uovu, bado katika eneo lililoharibika, kuna watu ambao bado wanamtumaini Bwana.
Ila ni lazima uutumie kwa uzuri. Biblia inatuambia kwa habari ya Meshaki, Shadraka na Abednego. Wakiwa katika eneo lile, Mfalme Nebukadneza anasimamisha sanamu, anataka watu waabudu sanamu, na Mungu wetu anatuambia tusiabudu miungu mingine ila yeye. Katika hali ile wanapatikana vijana hawa wanasimama na kusema hatutashiriki uovu huu. Katika hali ngumu sana, watu wote wanachagua kuabudu sanamu. Wao wanasema hatutaungana kushiriki uovu huu. Katikati ya uovu bado kuna kanisa linasimama. Hata wanachukuliwa hatua ya kupelekwa kwenye tanuru la moto uliochochewa mara saba. Ni moto mkali kiasi cha kwamba wale watu waliowashikilia kuwatupa walipoteza maisha yao, lakini wale wanapoingia kwenye tanuru la uovu ule, bado wanatokea mwamba wa Yesu Kristo anasimama pamoja nao. Haleluya! Hata katikati ya uovu bado kuna kanisa linaloweza kusimama na likasaidiwa na Bwana kusonga mbele. Haleluya! Yamkini unaweza ukaona hapa nilipofika hakuna mtu anayeweza kunisaidia, lakini amelaaniwa mtegemee mwanadamu. Tumaini lako ligeuze kwa Bwana ili akafanyike msaada wako katikati ya uovu. Ukiendelea kusoma hizi habari, Mwanzo sura ya 19 hiyo hiyo mstari wa 15 ukasogea mpaka mstari wa 17, watu walioamua kuitwa sasa, nyie Bwana amesema mtoke mahali hapa, bado wanapewa maelekezo, wanaambiwa jiponeni, jiponye nafsi yako, usigeuke nyuma, usisimame katika bonde lolote, usije ukapotea. Kumbe unapopata neema ya kusimama, kuna maelekezo unapokea kutoka kwa Bwana. Unapopata neema ya wokovu, kuna maelekezo unapokea kutoka kwa Bwana. Sasa yale maelekezo usipofanikiwa kuyaishi, una uwezo wa kupotea hata kama ulikuwa umeokolewa. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 26, neno la Mungu linasema wakiwa wameshatoka pale, Lutu na familia yake, mke wake wamepewa maelekezo, usigeuke nyuma, usisimame katika bonde lolote, usije ukaharibika, usije ukapotea. Mke wa Lutu anaamua kugeuka nyuma, anakuwa nguzo ya chumvi. Huu ni mfano halisi tuliopewa wa mke wa Lutu. Sisi, wewe baada ya kumpokea Kristo akafanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukasema mimi ni wa Bwana, ninafanya yaliyo ya Bwana. Ni mara ngapi umeenda kinyume na Bwana? Kama ingekuwa kila ukifanya uovu unakuwa nguzo ya chumvi, tungekuwa na nguzo za chumvi ngapi kanisani? Yamkini tungehata wastopisha kiwanda cha chumvi waache. Kama mtu aligeuka tu akawa nguzo ya chumvi, ni rehema gani uliyopata wewe mtumishi wa Bwana? Toka umepata zawadi ya wokovu, bado unaendelea kuishi katika uovu. Ungekuwa nguzo ya chumvi, yamkini mngeshangaa hata mhubiri nguzo ya chumvi. Umepata neema ya wokovu, unarudi nyuma, unarudi katika mwenendo wa zamani, tabia za zamani, unamwacha Bwana, unamkosea Bwana. Tungekuwa tumejaza chumvi nyingi sana zimesimama huko barabarani, hatuna pa kupita. Lakini kwa sababu Bwana ni Mungu wa rehema, anatupa neema, anasema na sisi tusiuzoelee uovu. Basi sasa tukumbuke yupo aliyotuita, tunatakiwa kusimama na kusonga mbele bila kuzirudia njia mbovu, njia zisizotokana na Bwana, ili tusalimike katika wakati wa uovu. Mwanzo 19, 12 na 13. Kwa hiyo wale watu wamesaidiwa na Lutu wanawatoa watu ambao wanaona watu hawa kuteketea katika hukumu hii ya Bwana sio sawa. Wanawavuta, wanawatoa, wanawaambia nendeni mahali hapa panaadhibiwa na Bwana. Kwa hiyo wewe kama kanisa, baada ya kumjua Kristo, baada ya kuijua kweli, unao wajibu wa kuwavuta wengine kuja kwa Hayako sawa na Yesu. Utawaelekeza vipi watu waende kwa Yesu ikiwa wewe mwenyewe huyo Yesu humjui? Utawaeleza vipi watu waende kwenye njia usiyojua? Ni lazima ifike mahali wewe mwenyewe umjue huyu Kristo, ujue uzuri wake, ujue jinsi alivyo, ujue mambo alionayo, ili unapopata nafasi ya kusogea na kuwaambia wengine habari za Yesu, unawaambia habari unazozijua. Huwezi kumwambia mtu habari usizozijua. Utaleta story na wakati mwingine utaongeza visivyotakiwa kuongezwa. Ni lazima uwaeleze habari unazozijua. Kwa hiyo wewe kama mtu uliokoka, ni lazima umjue Yesu kweli kweli, ili hata mtu anapokuona anasema mbona wewe unaenenda kwa namna hii? Ni Yesu. Huyu Yesu ni wa namna gani? Unamwambia huyu Yesu yuko hivi. Lakini kama humjui Yesu, ni ngumu kueleza wengine habari za Yesu, maana huzijui. Kwa hiyo una wajibu wa kujiweka wewe katika mkao wa kuelewa zaidi kile ulichoitiwa, ili uwape nafasi watu wengine wakisogelea hicho ulichoitiwa. Kwa sababu sisi tunajua walio wa Mungu wanayatenda hayo ya Mungu. Sasa kama Mungu ni pendo, afu wewe hauna upendo, wewe ni wa nani? Eti wapendo, mwambie tu jirani yako, wewe ni wa nani? Ndio maana nasema upendo katikati ya uovu unatakiwa uonekane. Ni kweli uovu umejaa, ni kweli uovu umekithiri, lakini ifike pahala umtazame Kristo aliyependo. Lutu asingekuwa na upendo asingepata ile neema huenda. Huenda naye angeteketezwa na haki yake Mungu. Lakini upendo katikati ya uovu unasababisha anatoka. Aliwapenda akawakarimu watu, akakaribisha. Na wakamwambia jamaa, hapa panaharibika, hebu kimbia pande hii. Kwa hiyo upendo kwa wapendwa, tunapendana katika kiwango gani? Wapendwa wengi sasa hivi wana changamoto yaani nyingi, utasikia ni maneno maneno, uongo uongo, jamani wanasengenya. Lakini kwa nini? Upendo haupo. Yaani wewe kama unajipenda vizuri vizuri, hautakubali kujifanyia ubaya, wala hautatamani kitu kibaya kikuguse. Sasa kama unampenda ndugu yako vivyo hivyo, hutotamani kuona ubaya umemfikia. Nikasema siku moja, yamkini unachosikia ni kweli na hatukataa, lakini baada ya kusikia unafanya nini? Upendo unaanzia hapo. Ni kweli umesikia jamani, fulani haenendi sawa sawa, fulani ni muhuni, fulani ni mchawi, mwingine ni tapeli, mwingine ni mzinzi. Baada ya kusikia, wewe kama mtu unayempenda jirani yako kama nafsi yako, umefanya nini? Mungu alivyotupenda, yaani kwa maana jinsi hii alivyoupenda ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee, ili tukimwamini tunakuwa salama. Wewe unayempenda jirani yako, baada ya kusikia haenendi sawa sawa, umefanya nini? Umeongeza mkamgogoro na kamgogoro kwa jirani, au umemsaidia atoke kwenye uovu asimame na kusonga mbele? Bwana Yesu asifiwe. Hata katikati ya uovu, kanisa linao uwezo wa kusimama vizuri na kusonga mbele. Ifike pahala tuwakilishe vizuri Kristo. Kama tunafuata vya Kristo, wewe hivyo unavyovifuata ambavyo havitokani na Kristo, vinatoka wapi? Namba 3, kuwa safi na kutunza utakatifu. Katikati ya uovu, ili tukuone umesimama, ili tukuone unasonga mbele, lazima uwe safi na utunze utakatifu, maana hiyo ndiyo taa inayomulika katika hilo giza. Ni kweli kuna maovu mengi, ndio maana hata shetani alipokuwa akijaribu kuzunguka zunguka, akazunguka duniani, anakutana na Yesu, anamwambia jamani, unatoka wapi? Natoka huko duniani. Kufanya nini? Nilikuwa nazunguka zunguka tu. Mungu anamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu, mkamilifu, mwerevu, anaepukana na uovu. Huyo ni Mungu. Sasa akiwa shetani anazunguka zunguka akakutana na Mungu, atasema umemuona mwanangu Mikaeli?
Unafanya leo unatubu, kesho unafanya tena unatubu, tubu, unatubu, unatubu mpaka inakuwa butu. Ifike pahala tusimame kwa kumaanisha ni kweli tumechagua kuwa safi. Mungu ni mtakatifu na sisi inatupasa kuwa watakatifu. Kwa hiyo ni lazima tutunze utakatifu katikati ya uovu huu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 11 na mstari ule wa 3, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Yaani kama misingi ikiharibika, huyu mwenye haki atafanya nini? Neno la Mungu linasema sisi ni chumvi ya ulimwengu. Neno la Mungu linasema sisi ni barua. Barua inasomeka. Sasa wewe leo unayetaka tusome roho, unatoka wapi? Sisi sio mawazo yanayosomeka, sisi ni barua, na barua ikifunguliwa inasoma kabisa maneno yote. Kwa hiyo ifike pahala tusomeke kwa uzuri, tusilitukanishe jina la Bwana. Ifike pahala tunapoingia nyumbani mwa Bwana, mwenye ibada anashuka mwenyewe tu anahudumia watu wake, sisi tunaondoka. Yaani hatuna sababu. Mtumishi wa moja wa Mungu aliandika kitabu cha Maombi Halisi akasema hatuna sababu ya kuanza kusema tumuite Bwana, sijui tumwabudu abudu, kumshusha Bwana. Haviwezi kumshusha Bwana. Yaani ifike pahala tu kwa namna tunavyoenenda, kwa namna tuliochagua kumwabudu Bwana, mwenye ibada mwenyewe anashuka, anahudumia watu, tunaenda. Yamkini tunasikia kutoka kwa Bwana mwenyewe na tunapita hivi. Haleluya. Haleluya. Lakini katika hayo yote, wajibu wako mwingine ni kuchukua tahadhari ili usiweze kuvutwa au kuhamishwa na maovu yanayoendelea katika ulimwengu. Chukua tahadhari. Mathayo 13 mstari wa 24. Chukua tahadhari. Yamkini unaenenda kwa sababu umeshajua tayari niko katika ulimwengu ulioharibika. Chukua tahadhari. Mathayo 13:24 na 25.
Mathayo 13:24 hadi 25, Biblia inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake.
Amen. Wakati anapanda, huenda alikuwa katika hali nzuri sana huyu mtu na anafurahia sana, lakini neno la Mungu linasema wakati walipokuwa wamelala, adui akaja akapanda magugu. Sio wakati anapanda adui akawa naye wanapanda naye. Wakati alipolala. Ndiyo maana nakwambia wajibu mwingine ni wa kwako wewe kuchukua tahadhari, kwa sababu wakati unapojisahau ndio mwanya huo huo adui anaotumia kuingiza maovu au kukuingiza katika uovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ifike pahala usijisahau. Adui halali, tunaolala ni sisi. Adui yuko kazini. Tunalala, tunafanyaje? Tunajisahau. Hapo hapo unapojisahau ndipo injili ya adui inapoingia. Umejisahau leo, umechelewa kanisani. Kwa hii si umeona, yaani umekuta hata tenzi bado. Yaani umekuta wanaomba waanze ibada kuu. Kesho yake ukifika hii, yaani umekuta tenzi. Hata neno lilikuwa bado, kwaya bado. Kesho yake ona sasa. Yaani umekuta ndio wanakuwa wanamaliza. Si bora umekuja kusikiliza neno. Kesho yake hata usipoenda. Si neno la Mungu nalijua utasoma Biblia. Mwanya unaoacha ndio hilo hilo gap la shetani anapata. Kwa hiyo usipojipa tahadhari katikati ya uovu, una uwezo mkubwa wa kupotea, wa kupotezwa, na inawezekana ukapoteza wengine yamkini walio katika mstari. Kwa sababu kama wapo watu tunaokuamini, Naenda huko huko, mara mchungaji huyu amepigwa, kondoo mbio, amelaluliwa. Sasa mchungaji msituni kalaluliwa na simba, kondoo watabaki waliwe na wenyewe mbio. Kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu ujue, hata kama hatukuambii, kuna watu tunakutizama, kuna watu tunakuangalia, tunasema fulani anamcha Bwana. Kuna watu tunakutizama tunasema fulani anafanya huduma ya Bwana, fulani anafundisha, fulani anahubiri, fulani ni mtu wa Mungu. Unapofanya kitu kisicho cha Mungu, yamkini unapotesha watu wengi, kwa sababu tutaamini unayoyafanya ndio unayotufundisha. Sema tu uliacha kuyasema kwa wazi, unatufundisha kwa matendo. Ndiyo maana hata neno la Bwana linasema tusiwe walimu wengi, tukijua kuna hukumu kubwa zaidi ipo. Kwa sababu mimi nikikufundisha ukanitazama, alafu nikaenda isivyo sawa, ukaenda isivyo sawa, sijui hukumu kubwa zaidi itapatikana chemba gani, lakini ipo. Kwa hiyo ni lazima tujipe tahadhari wakati ulimwengu unaharibika, kwa sababu yanayotokea yote yamekwisha semwa na maandiko. Biblia imeweka wazi kabisa, siku za mwisho kutakuwa na haya, kutakuwa na manabii wa uongo, watu watajipenda wenyewe, watu watapenda fedha kuliko Mungu, watu watakuwa na mambo mabaya na uovu na uovu na uovu. Lakini umeambiwa hayo, wewe kama kanisa unachukua tahadhari zipi katikati ya uovu? Kuna watu wanamcha Mungu kwa ile maneno, alafu wanasahau tuko katika ulimwengu ulioharibika. Yaani wokovu wanaomiliki ni wokovu fulani hivi wa Kichina. Yaani kianguka chini, simu betri imetoka, kila kitu kamezima. Huo ndio wokovu wanaomiliki. Alafu anacheza na shetani kana kwamba ni mtu na mshikaji wake. Yaani anacheza na uovu na anajua hayuko vizuri. Tuko katikati ya uovu, ifike pahali usimame kweli kweli. Ifike pahali umaanishe kweli kweli, ukijua gepu moja linaweza kukuletea madhara. Yaani umchezee shetani ukijua una uwezo wa kumudu. Unamchezea shetani wokovu ulionao ni mdogo mdogo, anakupiga, unaanguka, unapotea, una kila kitu, yaani kila kitu kinaisha. Kuna faida gani? Nikupe ushuhuda mmoja. Wakati niko mdogo tuliwahi kusafiri nikiwa naimba kwaya. Tukasafiri tukaenda eneo fulani, tukavuka maji, nakumbuka ilikuwa Busisi. Muda huo tulikuwa na mwenyekiti wetu mlezi Abel. Tukafika kule tulikuwa na vijana, mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo hapo nilikuwa sina sauti, mimi nilikuwa naangalia tu hali inaendaje. Tukafika, tulikuwa tumealikwa kuna mkutano na utaenda mpaka Jumapili. Siku tuliyoingia ile Busisi, vijana wakachachamaa, wakasema yani, unajua mambo ya vijana, vijana mshikeni Mungu kweli kweli, mnamchokoza shetani, muwe mnamudu. Mungu atakusaidia kwa sababu Yesu ni mwamba. Na juu ya mwamba ukijengwa wewe unakuwa salama. Adui akija anapasuka kichwa. Sasa wale vijana wakapanda jukwani ule mchana. Yaani tumekuja kuhubiri injili ya Bwana. Wachawi wote mjiandae. Wachawi wote sijui kitakuwaje kuwaje, wakina Alexi wanatamba, wanaruka ruka ruka sawa. Wachawi wakasema tunajiandaa. Usiku tunaitwa na mlezi, jamani tuje tuombe. Watu wameshachoka, wameshatamba, wachawi mjiandae, mtafanya nini, mtafanya nini? Sawa. Usiku haikuchukua tu raundi kubwa. Yaani ni usiku unaendelea. Maana tunasikia tu roho ya wanaume tayari. Hizi vipi? Mlezi anaangalia watu wananigwa, wanaonigwa hawaonekani. Kimekuwaje? Anashangaa. Alafu watu wanajiniga, wanalalamika. Anawashtua. Yeye yuko salama sasa. Akasema hebu ngojeni. Tukaangalia na huku yanayojiri. Na wenyewe huku wako hoi. Wanawashwa wengine, wanafanya nini? Si mmesema wachawi wote mjiandae. Sasa wewe umejiandaje? Kwa hiyo hali ikawa tete, akawakurupua vijana wake wakasali, hali ikapotea, wakawa salama mpaka siku inaisha. Lakini nina uhakika kwa utulivu waliokuwa nao kwenye mkutano walijifunza kitu. Huwezi ukawa unaichezea dhambi kwa ujasiri na wokovu ulionao haueleweki. Mhubiri mmoja wa asubuhi akatuambia, wadada, unajaribu tu, si huyu.
Unakufa hapo hapo, unatubu lini? Kwa hiyo ukishapata neema, tahadhari nyingine ya kuichukua ni ya kumshika Kristo kweli kweli. Yaani mshike kama hutamshika tena. Kama unaamua kufanya ya Mungu, fanya. Kama unaamua kuacha, acha. Neno la Mungu linasema, linatoa heri kwa watu wote. Ni neno jema sana, mimi lilinipa shida nikasema, kwa nini neno la Mungu linapongeza watu wote? Anakwambia hivi, ni heri uwe wa baridi au wa moto. Yaani heri ukiwa wa baridi, heri ukiwa wa moto kuliko uvuguvugu. Anasema atakutapika utoke kinywani mwake. Kwa hiyo umepewa heri, chagua heri hiyo moja, ya moto au ya baridi. Sijui moto ni upi, baridi ni ipi, chagua. Kama umeamua kumshika Kristo, mshike kweli kweli. Na kama umeamua kuishika dunia, ishika kweli kweli. Yaani hata ukiwa kwenye moto unasema yaani moto unanihusu kabisa, ikiwezekana waongeze. Na kama umeamua kumshika Kristo hata ukiwa mbinguni unasema yaani hapa ni mahali kabisa ninastahili, wala usitake ile kuchomokea. Hivi nimefika hapa kweli? Yaani kama naota. Hautaki kuota. Vitu vingine unatakiwa uviishi. Yaani ishi katika kiwango kile ambacho matokeo ya maisha yako yanapokupeleka unakuwa na amani. Yaani ningejua ningeokoka. Hapa ningejua. Ishi kwa usuli. Ishi maisha unayotaka kwa uhuru. Yaani ukiwa unaenda motoni unasema kweli ninakwenda kwa amani. Na kama unaenda mbinguni unasema kweli ninakwenda. Kwa sababu tumepewa nafasi ya kuchagua. Hii neema iliyoachiliwa juu yetu ni neema ambayo inatupa sisi machaguzi. Tuchague ni njia ipi? Chagueni. Mtu mmoja anawaambia watu wanaoongoza, chagueni Mungu mtakayemtumikia. Yaani umchague kweli kweli, ili unapomtumikia umtumikie kwa juhudi, na akikulipa upokee ujira wako safi kabisa. Nilikwambia hivi, kanuni za Mungu kweli ni ngumu. Ukisikia eti unavuna ulichokipanda, yaani Mungu ni mwaminifu sana. Na ni mwaminifu katika viwango ambavyo hutarajii. Yaani kama ulilima eka 10, eka 10 umelima. Yaani hivi haukodi watu wa kuvuna. Hautakodi taratibu. Na alivyo mwaminifu, una meza eka ya kwanza unataka kukodi watu wanakuambia unakumbuka na hili ulifanya wewe? Ndio, unatumikia kifungu. Unavuna, unavuna, ukifika pale unachoka, unataka unakumbuka na hili si ulipanda? Ndio, vuna. Yaani utavuna hata kama ni eka 10 kwa jinsi Mungu alivyo. Kwa hiyo inamkini, yaani uchunguze mwenendo wako, uangalie unachoenenda, uangalie unachokifanya, ukijua matokeo ya unachokifanya yako nyuma yako. Yakikuwahi tu kidogo yakakufikia akasimama mbele yako hivi, kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa katikati ya uovu. Narudia tena, hata katikati ya uovu kanisa linao uwezo wa kusimama na kusonga mbele. Yesu alikuwa yuko vizuri sana aliposema katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Kama hayashindi, unafikiri kwa nini anasema hayatalishinda? Unafikiri hajui kama huku duniani kuna maovu? Hajui kama unapitia matatizo? Hajui unapitia shida? Kila mtu ni mwaminifu na ana play part yake. Yamkini umezunguka miaka hata 10 unamtafuta Bwana, na Bwana ametulia na anakuona kama tu Stefano, nakuona Bwana jiwe, milango ya mbingu imefunguka, jiwe iko hivyo. Yamkini unaona kabisa napita hapa miaka 10 inakata, alafu unaona sasa ngoja nijaribu na pengine, nijaribu tu kwa mganga kidogo nione na yeye. Na shetani alivyo mwaminifu, siku unakanyaga kwa mganga unakuwa salama. Unakuwa salama. Sasa baada ya huo usalama sasa wa muda, kinachokukuta yekae ni matatizo. Kwa hiyo lazima ujilinde tu kwa kiwango cha kwamba yaje na nini, nitasimama na Yesu. Uje ugonjwa, mimi Ayubu nasimama. Ije dhambi, Ndio hivyo, yaani hakuna kisingizio utakachokitoa kwa Mungu, kwa sababu yote Mungu anayajua na unaopitia, wapo walioyapitia nyuma yako wana ushahidi. Yaani ukisema Mungu, sasa ningeishije hapa, unajua kabisa maisha yangu. Mimi nilivyookoka, nimetekwa familia nzima, nimebaki peke yangu. Na msaada wangu ni huyu tu jamaa hapa ambaye ninapita naye huku na kule. Bwana, ningeweza kuja kustahimili haya. Au unaletewa hivyo hivyo. Tena anakuletea tu hata Yusufu. Mungu anakuletea, anakuambia na huyu unamjua? Ni Yusufu. Unajua basi yake alifanyaje? Alikimbia dhambi. Wewe ulikuwa wapi? Kwisha. Kiberiti, moto, vumbi, jiwe. Umepotea. Kwa hiyo lazima katika hali yoyote unayopitia, katika uovu wowote, taa yako ing'ae. Na katika kuing'arisha vizuri taa yako, ni lazima ujifunze kutenda yaliyo mema, tenda yampendezayo Yesu. Tumika utumishi. Nilikwambia usikae kanisani kama toi. Tunalibeba pa, tunaweka hapa, tunaitoa hapa, tunaweka hivi. Tumika. Mtumikie Bwana kwa nafasi hiyo hiyo ulionayo, katika namna ile ile unaoweza, sio namna zaidi. Vile vile ambavyo umeweza. Taji yako ipo. Usiingie kwa bahati nasibu mbinguni ukachomokea hivi. Kuna wengine wokovu wao hapa, tukisema kiwango cha wokovu wao ndio wao wanamuona Yesu. Kuna mwingine atakuwa amekaa hivi kwenye kiti anamuona Yesu yule pale. Kuna mwingine Yesu hawezi kumuona kwa sababu wokovu wake taa yake ni kama disco light. Pa, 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 pa. Yaani anaona yani kijani, njano, nyeusi. Hapana. Lazima uiweke taa yako ing'ae vizuri. Na kuna wengine watakakuwa wanamuona hivyo kwa magonjwa, wengine hawamuoni kabisa kwa sababu kataka nawaka huyo kanazima hapo hapo. Kama hajaona kimezima. Kama wokovu ndio ungekuwa taa yako kumuona Bwana, sijui tungemuona wangapi.